Na mimi kwa wale hawanijui, mimi ndio Khalwale, Kitui County, Mwingi North Constituency, Kyuso Sub County. Na ukisonga tu kama kilomita 4 unafika mahali rais anaenda kutoka Tseikuru. Iko mtu hapa ameongea akasema ati kwa jamii ya Wajaluo mtoto akitahiriwa anaonyeshwa mahali anajenga na anaambiwa sasa wewe toka, shughulika na mambo yako. Nikiwa nimetoka Kitui, I want to correct you. Mtoto anaonyeshwa mahali anajengwa lakini anafukuzwa kwa kilani. Mtoto huwa anafukuzwa kwa kilani yao. Anaambiwa na baba yake chenye nina miliki huwezi rithi. Unatuambia nini saa ile unasema Winnie Odinga hawezi ongelelea chama yenye ilikuwa ya baba yake? Nani next of kin? Unafundisha nani hapa? Uende ujifunze tena kuhusu kuzaa na kumiliki ni nini, ndio ujue hiyo. Second, mimi nataka kuongea hapa. Na mimi Khalwale sitakangi hizi siasa za hapa chini chini hizi za oh mimi ndio Sifuna, sijui mimi ni nani. Mimi naongeanga na mtu mmoja tu mwenye anasumbua nchi yetu. Mr. Piga hawa risasi, chukua kwa barabara, peleka hospitali. Wakitoka hospitali peleka kotini, wafungwe maisha, wakufie huko. Huyo ni mtu tunaweza rudisha kwa ndebe tena?
Hapana.
Nyinyi ndio wazazi. Huyo ni mtu unaweza amuka asubuhi upigie kura?
Tumekataa.
William Ruto alisimama akasema watoto, na mimi namwambianga Mheshimiwa Rais, watoto, watoto, Mheshimiwa Rais, ukasema piga wao risasi, kisha rogota peleka hospitali, baada ya kupona chukua hawa peleka kotini. Nitakuwa nimeongelesha na majaji wafungwe maisha wakufia huko.
Wakienda jela pia
Sisi tunataka kumwambia Mheshimiwa Rais, alituambia yeye amefanya kazi na baba Raila Amolo Odinga na akamwangalia vizuri akaona amesumbua Moi, akamwangalia vizuri akaona amesumbua Kibaki, akamwangalia tena akasumbua Uhuru, akatuambia 2022 munisaidie nikuwe rais. Mara ya mwisho yeye kusumbua inchi itakuwa Uhuru Kenyatta yangu mimi, serikali yangu William Ruto, nitampeleka Mbondo bila, nitampeleka Mbondo bila baba yako, baba yako ako baba alipelekwa akijua. Wakati alikuwa anapelekwa Mbondo alikuwa anajua. Sisi tunataka kumwambia Mheshimiwa Rais tukiwa hapa Embakasi Sub County, tumwambie sisi we will sympathize with you Mheshimiwa Rais, tutakupeleka Sugoi ukijua. Mnasikia? Mtatusaidia kupeleka yeye Sugoi? Tunataka kumpeleka akijua, tutamuonea huruma. Sisi hiyo shughuli ya kupeleka mtu kwake bila kujua hatujui. Lakini Mheshimiwa Rais akana assure you, kura zitapigwa tarehe 8 mwezi wa 8 August 20, next year. Tarehe 9 asubuhi Mheshimiwa Rais, tutaanza Uhuru Park pole pole kukupeleka Sugoi ukijua, na wewe ndio utakuwa unatuambia hapa ni Uhuru Park. Tuko wapi Rais? Tuko Uhuru Park. Tena tuko wapi? Tuko Waiyaki Way. Tumefika wapi Rais? Tuko Museum. Rais tuko wapi? Tuko Kangemi. Ruto tuko wapi? Tuko Uthiru. Tuko wapi Rais? Tuko Limuru. Ruto tuko wapi? Tuko Naivasha. Tuko wapi? Tuko Nakuru mpaka Sugoi.
Akojoe kwanza.
Si ndio? Sitombeleka huko. Wale watu mnadanganyana hapa ati Ruto anaweza shinda uchaguzi. Wacha niwafundishe hesabu kidogo. Wewe una kura ya Mount Kenya milioni 6. Wewe una kura ya Wakamba 2.5 million. Wewe una kura ya Wakisii 1.5. Wewe una Waluhya nusu na Nyanza. Swali napenda, wewe ngoja tu.
Wacha ulize na umujibu.
Ningependa mheshimiwa atupee openly. Ukituambia milioni 6 from Central, milioni 6, Ruto alipewa kura ngapi huko? Second thing, nataka niongelee tu kidogo hapa na alafu nikimbie. Kitu ya kwanza muelewe, Mount Kenya from 207. 207 kuna kura zinapikwanga huko 95%. Na hiyo register imesha clear, wamesha clear. Right now nataka niueleze hivi.
Nataka niuelezee hivi. Kura zenye mnatuambia za Mount Kenya, turnout saa hizi sio hizo. Kura za 207 sio zenye siko saa hii. So ukihesabu milioni 6 na hata Ruto akupewa milioni 6, unatanganya wananchi.
Swali yako ni boga sana mheshimiwa, unataka kumjibu?
Nataka nimjibu. Mheshimiwa, umekuja hapa. William Samoei Ruto yeye mwenyewe wakati alikuja 2022 alisema hii kiti nimechukua asubuhi na mapema. Kwa nini? Kama huna kura ya mlima huwezi kuwa rais. Akiambia nani? Raila Amolo Odinga alikuwa mpinzani wake wakipisana. Kwa kweli kura ya mlima haikukuwa kwa Raila, ikakuwa kwa Ruto. Ruto akawa nani?
Rais.
Ruto akawa nani? Saa hii hiyo kura yenye ilimfanya kuwa rais hana.
Ruto alipata kura ngapi?
Sasa nakuuliza wewe ambaye unasema eti kura ya mlima haiwezi fanya mtu akuwe rais. Sasa ndio nikwambie kura ya mlima vile itakuja iko milioni 6. Kura ya mlima iko milioni 6. Na wenye wanaenda kupiga kura ni milioni ngapi? 5. Au wengine milioni 1 wanakuwa wagonjwa na wale wengine huenda njia zingine asieleweki. Sasa wewe umetoka Western, wewe ni Mluhya. Kura zenu siko wangapi? Mko wangapi na kura zenu siko ngapi? Mwenye mtaweza pisana na kura za mlima kufanya mtu akuwe rais. Kama muko na kura mingi kuliko ya watu wa mlima, kwa nini hamjakuwa rais? Hiyo ndio swali langu.
Ni kujibu.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Wacha nimalizie. Wacha nimalizie.
He's misleading the team. Speaker, mimi sipendi kuinterrupt kiongozi wangu wakiongea wamuoni. Si umesikia akisema mahali rais anatoka huko kwa fumbi. Kiongozi amedanganya. Wacha tuseme ukweli. Kura ya Wakamba ni 1.7 million, sio 2.5. That's a big lie. Kura ya Wakisii hata ya mwenye huyu ametoka hapa ni 950,000, hata ifiki milioni 1. Atakataa tu. Kura ile yenye iko registered pale kwa mlima ni 4.6. Raila mwenyewe mwenye alikuwa anachukiwa, mwenye alikuwa anaambiwa hawezi pata hata moja, alipata 950,000 kura za mlima. William alipata 2.8 million. So hiyo 6 nataka nijue ilitoka wapi.
Kura ya Mkisii iko Nairobi iko ngapi? Uambie hao.
Hatuongei mambo ya Nairobi, tunaongea mambo ya Kisii.
Kwani Wakisii wako Nairobi? Na Wakamba wako Nairobi?
Nairobi iko na 1.1 million. Divide kwa hizi kabila zote ziko hapa, ujue ya Wakisii ni ngapi. Nimemalizia hapo.
Thank you. Wacha nimalizie. Mimi nataka niwaambie Ruto alishinda uchaguzi wenye ulipita na 7.2 million. Nusu ya kura zenye Ruto zilimpea ushindi came from Mount Kenya. Nusu ya hizo kura came from Mount Kenya.
Wakuru, Wakikuyu wako paka na Nakuru bwana, wako Nairobi wengi sana.
Sasa ile nusu,
Huyo huwezi haraka haraka ujaze. Unataka mpaka tukufanyie hiyo tukutafutie.
Quarters, three quarters, three quarters.
yeah. Wacha ni mujibu.
Wako Central peke yake.
Wacha ni mujibu. Sasa hiyo nusu pamoja na ile ilikataa kumpigia ikapigia baba Raila Amolo Odinga, yote imemkataa. Hana. Na mimi nataka kumjibu Mheshimiwa Alvayo. Unajua Mheshimiwa Alvayo asiwapee tisho. Tuliambiwa yeye anaitwa Kimanyi. Anajua kila kitu. So sisi tunamruhusu kutufanyia vile anasema. It's a member from Kisii. Anatuambia Matiang'i hawezi kuwa rais. Na Mheshimiwa Alvayo is a degree holder. Anajua qualifications of a person to be a president of the Republic of Kenya. Matiang'i has all those qualifications. Kitu anatuambia ni ajulikani Turkana. Hakuna mahali kwa qualification ya mtu kuwa rais imeandikwa huwa unajulikana Turkana. Hakuna. Hakuna mahali. Na huyo ni mtu a degree holder. Hii unatoa wapi? Na wewe unajua kila kitu. Kwa nini hukujua hiyo? Wakenya nataka niwaambie na watu wa two term, sisi hatuwaambii mbadilishe mawazo. Hapa mko watatu, mtaanguka tu. Si ndio? So msibadilishe, nyinyi amkeni asubuhi mpigie Ruto kura. Mko watatu. Mimi nataka kumaliza nikuwaambia, wachaneni na UDA, wachaneni na Wiper, wachaneni na DCP, Wachaneni na PLP ya Martha Karua, wacha DP ya JB Muturi. Weka kwa akili yako, ikifika tarehe 8 mwezi wa 8, hiyo sura imetoka Sugoi. Hatupigi nini? Hatuipigi kura. Na rais mwenye anaingia Mheshimiwa Alvayo, sikia hapa nikwambie. Si amesema Kalonzo ametoka mavumbini? Ati mahali ya mvumbi. Nataka nikwambie Yesu mwenyewe alizaliwa kwa zizi la ng'ombe. Kulikuwa mahospitali, kulikuwa Karen na Westlands, lakini ilifika mahali akazaliwa mahali kwa zizi ya ng'ombe. Aliokoa dunia, hakuokoa dunia? Mwokozi wa Kenya anatoka mavumbini. By the name His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Imesikika? Thank you.
Thank you.